Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwaka 2018 Alikiba na Amina walifunga ndoa ambayo iliwapendeza watu wengi, na kiukweli ilipokuja kwenye swala la sherehe, sherehe yao ilikuwa kubwa sana, ilifanyika nchini Kenya, Nairobi, lakini pia ikaja ikamalizika hapa nyumbani Tanzania. Kiukweli watu wengi sana walimpongeza Alikiba kwa kuweza kufunga ndoa, kwa sababu unajua wasanii wamekuwa ni watu ambao si watu wanaopenda sana kuingia kwenye ndoa, na tukisema tuhesabu sasa hivi hapa wasanii wa Tanzania ambao wameoa ni wachache, lakini pia ambao wameolewa pia ni wachache. Kwa hivyo Alikiba harusi yake ilikuwa kubwa sana, ambayo ilisherehekewa na masta wengi sana kutoka nchi mbalimbali, walikuja kwa ajili tu ya kumpongeza Alikiba. Lakini pia miaka ikaenda, wakabarikiwa wakapata watoto Amina pamoja na Alikiba, na miaka pia ikaenda kuanzia mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu nadhani pia mwanzoni tukaanza kuona habari tukimwona Amina huyu ambaye alikuwa mke wa Alikiba akidai talaka kwenye mitandao, na sababu kubwa haikuwa ikiweka wazi, japo watu walikuwa wakisema kuwa Alikiba alikuwa na dharau kwenye ndoa, alikuwa hampi heshima mke wake. Unajua watu kwenye mitandao wanaongea, though haijawahi kuwekwa wazi, lakini mara nyingi habari za kudai talaka tulikuwa tukiona statement kadhaa za wanasheria wa Amina kidizani kama wakitaka ama akitaka kupewa talaka na Alikiba, na kidizani kama Alikiba alikuwa anavunga kutokutoa hiyo talaka, na Alikiba mwenyewe hajawahi kuliweka wazi ama kulizungumzia swala hili la familia yake ama la mke wake, kwa sababu Alikiba nadhani wengi tunamfahamu ni mtu ambaye amekuwa low key sana, ni mtu ambaye anaficha sana mambo yake. Yani Alikiba yeye anachotaka wewe ujue ni muziki wake na biashara zake, ila masuala ya familia amekuwa ni mtu ambaye akiweka chini ya kapeti, hataki sana watu wajue. Nadhani hata kipindi ambacho habari hizi zinatambaa kwenye mitandao zikionyesha kuwa Amina anadai talaka, sidhani kama Alikiba alikuwa anapendezwa, kwa sababu Alikiba kama ambavyo nimeweza kusema hapo, yeye alikuwa ni mtu wa low key sana, yani ni mtu ambaye hapendi vitu vyake viende public, lakini tuliona baadaye mambo yakawa kimya, so nadhani walimalizana. I don't know kama walimalizana vizuri ama Alikiba alitoa talaka, lakini kwa haraka haraka kujaribu kusoma mazingira inaonyesha Alikiba alitoa talaka, kwa sababu tunaona sasa hivi Alikiba yupo kwenye penzi jipya na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Real Melanin. Nadhani pia ameshakutana mara kadhaa na post za huyo mrembo, alikuwa akiwa pamoja. Alikiba naye waga akipost Insta story kwenye Snapchat yake. Kwa maana hiyo inawezekana kwa asilimia 70 ama 80 kwa Alikiba alitoa talaka kwa mke wake huyo. Sasa siku ya jana kuamkia leo, mke huyo ambaye anafahamika kwa jina la Amina amemposti King wa muziki wa Bongo Flava kwenye Insta story yake akiwa na watoto wao. Alikiba amebarikiwa watoto wawili kama si watatu na Amina. Yes, tafuatilia hapo vizuri, ila amebarikiwa watoto wawili na Amina, na of course kama ambavyo unajua yani mwanamke na mwanaume wakishazaa na ikitokea wakaachana, kitu pekee ambacho kinawaunganisha waga ni watoto. Sasa Amina amepost kupitia Insta story yake bila kuandika caption yoyote ile, Alikiba akiwa na watoto wake. Na before that Alikiba alipost kupitia Snapchat yake kule akiwa yuko na machef, kidizani kama alikuwa anawaandalia watoto wake chakula. So hii inaonyesha ni kiasi gani Alikiba apart from mambo yote kutokea, apart from mambo ya kudai talaka na vitu kama hivyo, bado wana ile bondi ya kulea watoto wao, na Amina anaonyesha hana kinyongo kabisa kwa baba watoto wake, kuonyesha upendo kwa watoto wao, au sio? Na ni kitu kizuri. Mimi waga nashangaa wale wazazi ambao hawataki waume zao ama watu ambao wamezaa nao kuwaangalia watoto ama kuwaona watoto, lakini kwa King Kiba na aliyekuwa mke wake Amina, hiki ni kitu cha kawaida sana kwao, na hii inadhihirisha upendo uliopo. Hata kama wameachana, lakini wana ile bondi ambayo inaunganishwa na watoto wao. Na kikweli Alikiba na watoto wazuri, mahandsome. So big shout out kwa Amina ambaye alikuwa mke wa Alikiba kwa huu upendo, kwa sababu hiki ambacho amekifanya ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kukifanya. Lakini pia Tunaonaga pia hata Zari naye waga anafanya kwa Diamond, so hiki ni kitu kizuri sana. Baba pia ana haki ya kuwaona watoto wake, au sio? Kuachana kwenu mwanamke na mwanaume, mke na mume, haina maana kuwa watoto wenu wateseke ama wapate upendo wa upande mmoja. So pande zote mbili zina haki ya kuonyesha upendo kwa watoto, au sio? So big shout out nyingi sana kwa Amina, lakini pia big shout out nyingi kwa King wa muziki wa Bongo Flava. Una lolote la kuandika, tuandikie hapo chini. Hii ni PMTV2, mimi ni Nicky Tozi, mpaka baadaye.